Baraza la Magavana Fernandes Barasa ameitaka hazina ya kitaifa kuharakisha utoaji wa shilingi bilioni 27 zinazodaiwa na serikali za kaunti ili waweze kutekeleza majukumu yao ya kifedha ipasavyo. Akizungumza eneo la Mwitoti, Mumias Mashariki, Gavana Barasa amesema kaunti zinakabiliwa na shinikizo kubwa la fedha ambalo linaathiri kaunti hizo. Amesema kwamba shilingi bilioni 23 pekee kati ya shilingi bilioni 50 zilizopendekezwa kama mgao wa ziada kwa serikali za kaunti chini ya serikali za kaunti ya mwaka 2025 zimetolewa. Amesisitiza kuwa utoaji wa fedha zilizosalia kwa wakati utasaidia kuimarisha shughuli za kaunti na kuhakikisha huduma muhimu zinaendelea kuwafikia wananchi bila kukatizwa.
Ya Kenya imenipa.
Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya fedha, mipango na shughuli za uchumi, I want to tell our CS National Treasury ya kwamba we have the County Government Additional Allocation Act which allocated 50 billion Kenya shillings to counties in May 2025. As at June 30th, you had only disbursed 23 billion Kenya shillings. Tulikuwa na mkutano juzi, unasema ya kwamba you don't have fiscal space to disburse 27 billion Kenya shillings. And yet these are funds coming from our development partners, ikiwemo FLLoCA, ikiwemo kazi ambayo inaendelea pale Mumias, Kenya Urban Support Program, ikiwemo pia kazi ya Danida. I want to request our CS National Treasury to expedite in the supplementary budget of 25-26 disbursement of 27 billion Kenya shillings related to our conditional grants coming from our development partners.
Tusalie katika maeneo hayo hayo, baadhi ya